Wamekutana mara mbili, ambapo ni msimu uliopita Yanga akishinda mara zote, na ushindi mkubwa kabisa Yanga aliyopata ni ule wa mabao 4-0, mchezo uliopigwa tarehe 3 mwezi wa 10, yes, mwaka 2024. Magoli ya Ibrahim Abadi Bacca, Stefan Aziz Ki kwa mkwaju wa penalty, Maxi Mpia Nzengeli dakika 54 na Kennedy Musonda. Yes, lakini pia mchezo wa pili uliokuja kufuata Yanga akiwa ugenini akapata ushindi wa mabao 3-0, mchezo uliopigwa tarehe 28 mwezi wa pili mwaka huu 2025, Yanga akiwa mgeni. Shadrack Isaka Boka kwa faul akifunga bao moja, lakini pia Stefan Aziz Ki dakika 75 na 77 akifunga mabao mawili, yes, na kufanya ushindi kuwa mabao 3-0. Leo hii wanakwenda kutupa karata yao katika mchezo huu mwingine kabisa, mara ya kuhakikisha kwamba watapata matokeo ya ushindi. Kumbuka mpaka hivi sasa ligi inaongozwa na klabu ya soka ya JKT Tanzania, yeye ambaye amecheza michezo miwili akishinda mchezo mmoja, akienda sare mchezo mmoja, akifunga mabao matatu, akiruhusu magoli mawili, goal difference ikiwa moja na pointi zake 4, sawa na Mashujaa pamoja na Namungo. Huku Mbeya City akishika nafasi ya 4, mchezo mmoja akicheza na akipata ushindi na kuwa na alama 3. Lakini pia naye ana kibarua kizito dhidi ya klabu ya soka ya Azam. Singida Black Star pia hivyo hivyo, na wenyewe mara baada ya kupata ushindi wanasogea mpaka nafasi ya 5. Tanzania Prisons wao michezo yake wameshacheza michezo miwili, lakini katika michezo hiyo yote miwili hawajapata ushindi na wana alama 0 mpaka hivi sasa. Lakini pia kwa upande wa klabu ya soka Kinondoni MC KMC, wao katika michezo miwili waliocheza mpaka hivi sasa na wenyewe pia wameshinda mchezo mmoja wakipoteza mchezo mmoja wakiwa na alama 3. Kwa sisi tutakuletea taarifa muhimu zinazohusu mchezo wa siku hii ya leo kati ya klabu ya soka Dar es Salaam Yanga Africa dhidi ya klabu ya soka ya Pamba, ikiwa ni mchezo wa ufunguzi. Kumbuka mara baada ya hapo klabu ya soka Yanga itabidi wataisubiri klabu ya soka ya Wiliete Benguela mwishoni mwa weekend hii, lakini baada ya hapo mwishoni mwa mwezi huu wa 9 tarehe 30 Yanga watasafiri kuelekea kule Mbeya kukichapa dhidi ya klabu ya soka ya Mbeya City. Una maoni gani? Tuandikie maoni yako kwenye comment hapo chini, nasi tutajaribu kupitia maoni ya mtu mmoja baada ya mtu mwingine. Lakini pia kama ni wako kwanza kutana video hii, basi usisahau kusubscribe, like na kushare pamoja na kucomment hapa hapa Hashim Online TV. Asante.